Yeye ndiye nilienda kwake wa kwanza. Kufika kwake, yeye ndiye alikuwa wakili wangu. Kisha akanirudisha shule, akanirudisha kule university. Mheshimiwa Gavana wa Murang'a, Mheshimiwa Irungu Kangata, karibisheni tafadhali. Na huyu ndio number 1 governor hapa nchini Kenya. Huyu ndio gavana zaidi, bora zaidi hapa nchini Kenya.
Suffering, suffering, suffering down in Africa land.
Anafanya kazi vizuri sana. Karibu.
This is a universal calling to all black men near and far. My people need better medical attention. My people need better education.
DJ, DJ, DJ. Wapi salamu za watu wa mlima? Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mumepata salamu za watu wa mlima na zile za Wamunyoro? Wapi mikono, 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 mikono ya mlima, mlima, mlima. Mimi naitwa Governor Irungu Kangata ambaye ni governor wa Murang'a County.
Iko.
Nimekuja hapa kushikilia wamama na pia kusema Kibagendi tosha, Kibagendi tosha. Huyu mheshimiwa wenyu amefanya kazi, na ile kazi amefanya yeye tunasema ni two term, two term, si ndio? La pili, nimekuja kusema mimi ni mmoja wa wale ambao wameingia kwa Linda Mwananchi. Harambee! Harambee! Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, sisi tunaamini Wakenya wote ni kitu moja. Uwe Mkisii, uwe Mjaluo, uwe Mkikuyu, uwe Mmasai, uwe Mluya, uwe Msomali, sisi sote ni Wakenya. Hakuna mtu ana make application mahali atazaliwa. Tunajipata mahali tumezaliwa. Na ile vuguvugu imerudisha Wakenya wote pamoja ni Linda Mwananchi. Kuanzia historia ya Kenya, miaka imepita karibu takriban 30. Hii ndio vuguvugu ambayo unapata Mkikuyu kama mimi, mtu ametoka Luo Nyanza kama babu, kijana wetu Sifuna kutoka hapa chini, wanasema kitu moja, na hiyo ni Linda Mwananchi. Hapo sawa? Ndiposa Wakenya tunamuomba tushikilie Linda Mwananchi ambayo kazi yake ni kushikilia Wakenya. La pili, sisi tunapigania mambo matatu. La kwanza, tunataka serikali ambayo itakuja itilie maanani mambo ya manufacturing, viwanda, ndio vijana wetu wapate kazi. Kenya imekuwa ile country ambayo factories zinafunga zinaenda mahali pengine, sisi tunaendelea kuwa na umaskini. La pili, ni possible hii Kenya yetu kupatiana free secondary education. Ile kazi, ile pesa serikali inasema imefanya ni kupatia watu manyumba ya affordable housing. Kuna mtu wako na nyumba hapa ya serikali? Kuna mtu ako na affordable housing? Hiyo pesa ambayo ni takriban bilioni 100 na 120 billion, tunaomba itoke kwa housing ikuje kwa free secondary education. Si hapo sawa? Si hapo sawa? Hiyo affordable housing hapa Kisii hata haijafikisha nyumba 1000, si ndio? Na hiyo pesa inaweza lipia 2.6 million Kenyans ambao wako kwa high school tusome masomo ya bure. Si hapo sawa? La tatu ni mambo ya healthcare. Sisi kama counties iko pesa tunapata kutoka national government, ile inaitwa SHA, ambazo ni kidogo mno, tunashindwa hata kununua madawa. Hiyo kwa kimombo tunaita funding deficit. Hiyo sisi kama Linda Mwananchi tuna push pesa nyingi ziingie kwa healthcare. La mwisho, nimekuja kutoa kitu yangu kidogo, niko na 200,000.
Asante sana, asante sana gavana. Huyo tumesema ni gavana bora zaidi, sio bora gavana. Sasa kabla nikaribishe viongozi wengine, nataka nichukue nafasi